Watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia, oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia. Siku ya Kiyama inakuja, utasimama mbele zake Mola, utajibu nini matendo yako? Badilika uyatende mema. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola.
Ukibarikiwa mchawi ananuna, na ukifanikiwa ndo kabisa na kuroga. Nia yake ni ya kuangamize, yani ya kudidimize. Hataki mafanikio yako, anataka we uhangaike. Kweli mchawi hana sababu, oh, hana sababu.
Oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia, oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia.
Salamu alaikum. Tumekuja kwenu kwa ajili ya kuwalingania murudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twasikia hapa kuna waganga na washirikina wakubwa wakubwa, lengo na shabaha ni kwa sababu ya kuwarudisha katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbukeni kuna leo na kuna kesho. Watu watakufa, mimi nitakufa, wewe utakufa. Kwa hiyo ndugu zangu nawalingania, tuingieni katika Uislamu wazima wazima. Mwenyezi Mungu anasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wazima wazima, kwa sababu Uislamu ndio dini yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika maumbile ya Kiislamu. Mwanadamu ameumbwa akiwa na viungo vitano sawa sawa na nguzo tano katika Uislamu. Mwanadamu ameumbwa na vidole vitano sawa sawa na nguzo tano katika Uislamu. Kwa hiyo matakiwa kurudi katika Uislamu ndugu zangu Waislamu. Lakini ikiwa mtashirikia katika ushirikina ama mtalala katika ushirikina, iko siku roho yako itatolewa, iko siku roho yako itakwenda kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu majuto makubwa.
Toba kiama hichi, siamini macho yangu.
Yaani mtu anamea kwenye maji na kuanza kutembea. Ah, kiama hichi.
Mtoto mdogo hakuja na mtafanya katika kijiji changu. Hati amesomea dini. Dini gani? Hiki kijiji kina wenyewe, kimetulizwa na mizimu ya mababu, lakini sio mtoto tu kujizaliwa leo aanze kuniletea maneno madogo.
Sisi Salamu alaykum. Wa alaikum salam. Vipi hali yako bwana? Habari ya afya?
Alhamdulillah.
Mashaallah, karibu. Karibu sana. Bwana, kijiji chetu kinaharibika.
Ndio.
Sasa hivi watu wameelekea katika ushirikina zaidi, wamekwenda kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi labda nikuulize ndugu yangu, hata wewe pia msikitini huwa sikuoni. Vipi katika mitihani yako inapokupata huwa unakuwa kwa Mwenyezi Mungu au unakuwa kwa waganga washirikina?
Mimi huwa nakuwa kwa waganga washirikina,
Kwa nini?
sababu ndio ambao nimewaamini,
Kwa hiyo huna imani na Mwenyezi Mungu.
ndio huwa ni imani.
Kwa nini?
Mimi nimetegemea waganga bwana, kwa sababu wao ndio nimewaamini.
Na kwa nini sasa unamwacha Mwenyezi Mungu wa kweli unawafuata waganga? Waganga hawa hawakufaidishi na lolote. Kesho na kesho kutwa mganga amekufa, amezikwa, nani mwingine atakusaidia?
Lakini ile nalikubali Sheikh, lakini sasa kwa maskini wangu huu ile ndio nimeliamini kwamba waganga ndio wanaweza kunisaidia, kwa sababu hii kazi yangu ya kupiga makuti hii ndio inanilisha. Na sasa hiyo time hapo niende kwa msikitini kwa kuswali, naona sina time hiyo.
Ndugu yangu, rudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaloliongea limenitetemesha roho yangu, limenihuzunisha nafsi yangu. Subhanallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hivi kweli ndugu yangu, Mwenyezi Mungu umemweka wapi? Nafasi gani umempa Mwenyezi Mungu katika maisha yako?
Unatazama Kiama.
Umefuata nini hapa katika maneno ya dini?
Nimekwambia mara ngapi? Nimetuma mizimu yangu ili kuja kukuonya wewe uondoke na uache ujinga wako katika hiki kijiji.
Huu si ujinga. Tambua kwamba si ujinga ninaofanya hapa. Hapa tunaelimishana maneno ya dini ya Mwenyezi Mungu. Watu wamjue Mwenyezi Mungu mmoja na waache ushirikina kama wewe mmoja wao.
Mungu?
Ndiyo.
Mimi najua. Wacha nikwambie kitu kimoja. Katika enzi za babu zetu, mimi najua Mulungu wa jua, Mungu wa uhai, wa riziki na Mungu wa kutoa roho. Mimi ndio Mulungu wa roho na nimekuja kukutoa roho.
Kutoa roho? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ha ha. Huna uwezo huo. Sikiliza nikwambie, mwenye uwezo wa kutoa roho ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani tukufu katika sura ya 3 Al-Imran aya nambari 145, Allah anasema hivi: wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hafi mwanadamu wala kiumbe yeyote ila kwa amri na wakati na maalum na idhini ya Mwenyezi Mungu. Wewe huna uwezo wa kumtoa mtu roho, huna uwezo huo na ndonga zako.
Sikiza nikwambie, narejelea tena kwa mara ya pili. Kama unataka uhai wako, ondoka katika kijiji. Ondoka katika kijiji hiki changu, sitaki.
Huna uwezo. Kijiji ni cha Mwenyezi Mungu, ndiye aliyekiumba na ndiye aliyekileta. Kama una uwezo na ndonga zako, fanya lolote nikuone sasa.
Ondoka katika hiki kijiji. Ondoka! Ondoka nakwambia.
Mpenzi wangu, nakupenda sana.
Mpenzi wangu, naomba unishauri kuhusu mapenzi.
Kuhusu mapenzi, malkia wangu, mapenzi ni ngao na mapenzi ni silaha.
Naam.
Unaweza kuyatumia mapenzi kama ngao kujikinga na adui, na unaweza kuyatumia mapenzi kama silaha kumkabidhi adui yako. Siku zote usiyatumie mapenzi kama silaha kumwadhibu anayekupenda. Inaumiza sana. Siku zote muonyeshe mapenzi ya kweli unayempenda, aione thamani ya upendo. Nakupenda sana mpenzi wangu, na nakuahidi sitokuacha kabisa.
Hata mimi nakuahidi nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Nataka harusi yetu iwe kubwa ili watu wajue pia sisi tunajiweza.
Nyinyi Mishi, nimekuambia mara ngapi kuwa nahitaji nikuoe? Kumbe ni huyu mjinga ndo anasababisha usinipende, sio?
Tuheshimiane ndugu, nitakuvuruga sasa hivi.
Nyamaza! Mimi ndo mganga mkubwa Kavirondo anayesifika Kenya nzima.
Nilikwambia sikutaki Kavirondo. Mbona bado wanifatafata waja hapa kutuharibia mapenzi yetu? Sikutaki, sikupendi Kavirondo.
Mpenzi wangu, wewe tulia hapa, nampiga Kavirondo.
Endelea kama we mwanaume,
Umemfanya nini mpenzi wangu Kavirondo?
ama unataka nikufanye kitendo kibaya kama huyo? Niondokee hapa. Endelea sasa kama we ni mwanaume. Kijana mdogo, unaleta nini kwangu? Endelea sasa. Leo utakuwa kitoweo yangu. Nitakutafuna pamoja na mke wangu.
Leo nimekuandalia sima na papa sababu najua penda papa sana.
Jamani, papa wa Kidigo mke wangu, Biteusi. Mahaba yako Biteusi.
Karibu.
Hebu kwanza nionje, leo umeniandalia kitu kipya hiki, papa wa kuchoma, papa wa Kidigo huyu na ugali. Na ili kabeji hili, unaona kuna green green hivi kidogo.
Aha, uache mambo yako mengi.
Hebu subiri kidogo ninakuangalilia. Moja.
Mume wangu. Yaani ukiona papa sijui waonaje.
Yangu wake mapishi yako matamu kama ulivyo mrembo mwenyewe. Binti Tausi jamani.
Asante.
Napenda vishamushamu vyako.
Acha kunichekesha.
Macho ya kikombe, mdomo wa kasiba mke wangu, shingo ya upanga, nyusi nyeusi titi. Je, mapishi nayo mke wangu. Wallahi wanakijiji watanikoma sasa wanakijiji.
Yaani unavyonisifia mpaka niacha naishiwa na maneno kwenye mdomo. Mimi najua nina wivu sana mume wangu.
Nijua tu wivu utakusumbua mke wangu. Mimi ni wako. Maana kijiji nani atafananishwa na wewe? Kuna nani ana hadhi zako hapa kijijini? Hamna. Hamna.
Asante sana mume wangu. Na naomba umalize kusema na papa. Alafu kuna lile jogoo ile nataka ulichinje nikupikie supu.
Jogoo. Supu ya nazi ya kuku. Wallahi mtoto ataniua huyu. Nitakuwa kibonge mimi mwaka huu. Ah, basi pia kule kule mke wangu kidogo ugali wote huu.
Hapana mume wangu, mimi nakuwekea wewe ule ushibe.
Shali! Shali!
Na nini?
Ndugu yako. Kavirondo yompiga huko chini kwenye.
Ah, mama punguza jazba, ongea tukuelewe, una shida gani? Ndugu yangu ana nini?
Yopigwa kuna Kavirondo, kimbia ukamsaidie.
Anapigwa na nani? Kavirondo. Mke wangu.
Hapana Sheli mume wangu. Ngoja subiri, subiri kidogo.
Nisubiri nini?
Huko uenda kupigana na mganga huko. Subiri nikupe vifaa vyako.
Harakisha, harakisha mama. Sima hata iko tamu sasa.
Mume wangu, huko uenda kupigana na mganga mkubwa huko. Kwa hiyo hii kinga yako.
Mke wangu baadaye.
Da, mganga kashaangukia. Ikazi mi pia nitakuwa mganga. Kuku mchana mchana.
Kavirondo! Umeona na Kavirondo akupita hivi Kavirondo?
Hakuna kuku.
Ako na kuku. Kakangu Montana hawako pamoja.
Ankoli, ankoli, unafata kuku? Sawa sawa. Kavirondo ana kuku. Neno kale kuku ankoli.
Haya bibi onzidi. Leo pia nisika kwa kupika likatekate likabeji.
Katikati na vimkua tangia sasa hivi kama unavyoongea.
Ah, lakini wewe si wewe ndio uliopika.
Sawa. Acha nianzishe lakini jiko nitakupa.
Ah, wewe acha uvivu wako leo sika kwa kupika hapo.
Ehe, mwanzo ulikuwa na ubuyu tukakwambia. Jana kule kisimani uliliona leji mtu.
Mtu nani? Ushaanza stori zako za kuchatisha, usitishie.
Mishi tena ndo alinionyesha, mimi pia mwenyewe alikuwa sijamuona. Hivyo kumuona kweli Aisha.
Shetani nani wewe, mbona una tabu?
Kulitokezea banga la mtu refu hilo. Mpaka mwenyewe kaanza kuogopa.
Mariam, niache katikati hili dumu. Basikia. Akiingia yule bi mkubwa, wewe hautanitetea. Kwa hiyo niache.
Haya sawa kata.
Hizo stori zako usiku kama twalala tuote vizuri.
Sawa dada mdogo kata.
Wanangu, yaani bado mwadondoa mboga tu tangu asubuhi.
Mtaoneka kweli nyie?
Ah, mama, usione hivi basi tushashota maji huko ndani, ni tushosha vyombo, tushamaliza kila kitu. Ilikuwa bado tu hizi mboga.
Hata kama watoto wa kike hawafai kuwabishani kiasi hiki, ama mtafanywa kama huyo mwenzenu huko.
Mwanzo tuna
Si Mishi.
Mishi, Mishi, Mishi mchumba wake kageuzwa kuku.
Oneni wanangu, mwenzenu Mishi kageuzwa kuku na mchumba wake Kavirondo eh?
Watoto wadogo, mbona mwapenda sana mapenzi kupindikia umri wenu? Nawaonya, na mimi sije nkaletewa manyani hapa, msije mkageuzwa manyani wanangu.
Aisha ingia ndani. Aisha, Mishi rafiki yetu na hatuwezi mwacha Mishi vivi. Tuanze tu kwa Mishi.
Mke wangu kipozeo, mke wangu leo kitoweo leo, kuku leo, toka na kisu mke wangu leo, tuje tuchinje kuku hapa.
Ah, mume wangu kuku leo jamani.
Kuku leo. Waislamu wanapenda kuchinja kuangalia huku, na mimi sijui sisi tuangalie huku, mimi wacha nichinje kuangalia huku.
Haya, chinja mume wangu.
Huku ndo mila zetu tunapofanya katika kwenye vilinge vyetu.
Oh, ushirikina umetawala watu wanalia. Oh, ushirikina umemaliza hata familia. Oh, ushirikina umetawala watu wanalia. Oh, ushirikina umemaliza hata familia. Siku ya kiyama inakuja, utasimama mbele zake Mola, utajibu nini matendo yako? Badilika uyatende mema. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola.
Ukibarikiwa mchawi